Usipate nini? Utakatifu. Hicho ndo shetani anachopambana kwa wana wa Mungu.
Amen.
Ndio maana angalia anachokisema Zaburi. Misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Zaburi anasema misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Lakini sikiza, Yesu anasema si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa nani? Wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Anasemaje katika mstari wa 24? Anasema yeye aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mchanga. Anaposema juu ya mchanga, anafananisha na mtu anayelisikia neno la Mungu halitendei kazi. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, anasema yeye asikie neno la Mungu na kulitendea kazi, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Umesikia hiyo? Kumbe kuna mtu ambaye misingi yake imeharibika. Yule misingi iliyoharibika ni yule ambaye analisikia neno la Mungu halitendei kazi. Yule misingi yake imeharibika. Ingawa amesimama, ingawa anaabudu, ingawa anatembea, lakini wakati wote anaweza kuanguka kwa sababu misingi yake imeharibika.
Amen.
Lakini anayelisikia neno la Mungu na kulitendea kazi, Biblia inasema anafananishwa, mtumishi kama anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata mafuriko yakija hawezi akaangusha ile nyumba.
Mm.
Sasa tunapoongelea utakatifu ni kusikiliza neno na kufanya nini? Na kulishika. Na kulishika neno, kuna kazi, hakuna ulele mama. Kwa sababu shetani anapambana na uelewa, anakuja analinyofoa ili mtu asilitendee nini? Kazi. Ndicho ambacho shetani anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunapoongelea maisha ya utakatifu tunamaanisha maisha ambayo ni ya mapambano kila itwapo, kwa sababu shetani anapigana na watakatifu wa Bwana.
Mm.
Lengo waache thawabu yao, lengo waache kumtafuta Mungu, wapowe kwa watu wa kawaida. Ndicho ambacho shetani anataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana sikiliza mtumishi wa Bwana. Katika hii tuliokuwa tunaisoma hii ya Luka 16:16. Hebu angalia kitu pale. Anasema hujiingiza. Anasema hujiingiza. Luka 16:16. Anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo, habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Hujiingiza kwa nini? Kwa nguvu.
Mm.
Maanake bila kuzamiria na kutoa jasho hautaweza. Hautaweza. Kwa nini? Kwa sababu shetani amekaa hivi akisubiri watu wanaotaka kujitutumua kupita katika hiyo njia. Anapoona mtu ametaka kujitutumua kupita katika hiyo njia, anahamisha vita yake yote kwa huyo mtu, kwa sababu hataki kuona hata nafsi moja inaenda mbinguni, hataki kuona hata mtu mmoja anaenda mbinguni. Kazi yake ni kuona watu wote wanaenda wapi? Kuzimu.
Kuzimu.
Hicho ndo anachokitaka. Kwa anapoona wewe unaanza kujiingiza kwa nguvu kwenye ufalme, anasema mzuie. Na hata tuma mapepo 200 tu au 10 au 3 tu. Lundo la mapepo. Lengo ni kukuzuia ili usiweze kufanikiwa. Kwa vita vya kuiokoa nafsi na roho zetu sio vita vya mzaha. Ni vita ambavyo unatakiwa kujipambanua na kujikana. Kwa sababu ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ndo wanauteka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanadanganywa, wasema ni kwa neema tu, tutapata kwa neema tu. Huyu Paulo aliyeandika habari za neema ndio mjifunze kwake, aliyeleta habari za neema. Paulo ndio alileta habari za neema. Watu walikuwa wajui, tulikuwa tunaishi kwa sheria zamani, walikuwa wanaishi kwa sheria ya Wayahudi. Aliyeingiza habari za neema ni Paulo. Huyo huyo anayesema nautesa mwili wangu. Sasa aliyeleta habari za neema anasema nautesa mwili wangu, nisije nikawa nahubiri wengine niwe mtu wa kukataliwa. Maana yake alijua ni neema ya Mungu pamoja nami. Alijua kwamba neema ipo, lakini kuna kazi unabidi uifanye. Kuna baadhi ya sacrifice unatakiwa uifanye. Unatakiwa ujitoe ikiwa pamoja na Yesu aliyeleta neema, ambao amejaa neema na kweli. Biblia inasema alikuwa akiomba kwa kulia, kwa machozi. Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, pamoja na kwamba ndiye aliyekuwa amejaa neema na kweli. Kwa tunapoiona hii neema, maana yake kuna pati ambayo inabidi wewe ufanye. Usipofanya hiyo pati, nataka nikwambie, utaendelea kuwa Mkristo, utaishia kuwa Mkristo, Lakini ni Mkristo ambaye baada ya maisha haya hutambulia kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tuna kila sababu kama wana wa Mungu, tuna kila sababu ya kutafuta utakatifu ambao mitume walihubiri kwamba pasipo utakatifu hakuna atakayemwona naye Mungu. Na tunapotafuta utakatifu ni kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunautafuta utakatifu kwa bidii, tukijua ya kwamba na shetani anautaka utakatifu wetu, anataka roho zetu. Shetani ana haja na mali na fedha, anaweza kukupa na mali na fedha, shida yake kubwa ni roho yako. Anapambana na roho yako, hiyo ndio anaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya muda tutatoka kwenye dunia hii. Kama tutatoka kwenye dunia hii, tujue ya kwamba tutakabiliwa na kitu cha kujibu. Sasa kama tutakabiliwa na kitu cha kujibu, lazima tungali katika maisha haya tupambane kuziokoa roho zetu. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Na mapambano sasa, tungali tuko hai, sababu shetani ameinua makucha, ameinua makucha kitamani sana watu waikose mbingu, watu wasimuone mbingu. Tumeelewa mpaka hapo?
Amen.
Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Kwa hiyo kama hakuna mtu ana swali, hayo mambo makubwa matatu hakikisha unayangalia kwa jicho la tatu: mwili, roho yako, nafsi yako. Hakikisha unaangalia hayo mambo kwa macho matatu. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi najiuliza kwa nini mtu anapokuwa anapambana akiwa anataka kuwa cha Mungu vizuri, apate neema vizuri, anakuta kuna matatizo mengine yanajitokeza. Sometimes unaanza kuwaza sijui eti Mungu amesahau nini, kwa sababu mimi mfano natoa kwa aliyemwacha nyumbani.
Sawa.
Mara kuna tena ilitokea sasa, akawa anawaza, nikamwambia anaomba Mungu sana, hiyo ni nani? Majaribu ya shetani.
Ilitokea nini?
Yeye aliugua, sasa bwana mtoto akafuata. Sasa mbona naomba ila Mungu kama vile amesahau? Nikamwambia hapana, wewe kaza, kwa sababu hapo ni matatizo shetani anataka ila kuzuia kuangushe, akuonyeshe kama vile Mungu hayupo.
Safi.
Kwa hiyo ndio nikawa nafikiria kwa nini inatokea hivyo wakati mtu anaweza kunani kupata ili nuru, ila baadaye saa nguvu ikaanza kuwa imepungua.
Okay. Jamani, nikujibu. Wakati nimekusomea Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, Paulo anaeleza kwamba nalitaka kuja kwenu. Tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, shetani akafanya akatuzuia. Shetani anazuia watu kupitia magonjwa. Kupitia nini? Magonjwa. Shetani anazuia watu kupitia elimu. Yaani vitu tunavyoviona vya kawaida ambavyo hautahisi kwamba kuna mkono wa shetani hapa. Kupitia elimu, shetani anazuia watu. Kupitia ndugu, kupitia wazazi, kupitia marafiki, kupitia mke, kupitia mume, kupitia watoto. Yaani anaweka vikwazo fulani ambavyo unaweza usione ukiwa unaenenda mwilini. Ndio maana Biblia inasema tukiwa tunaishi katika roho, tuenende katika roho. Tumeelewa? Kwa sababu shetani ataleta vitu ambavyo kwa jicho la ndani ukiona, unajua hii ni kizuizi cha mimi nisipite katika njia nyembamba, nisiishi maisha ya utakatifu. Anaweza akaleta masuala ya magonjwa tu, lakini kumbe magonjwa ni kutoa kwenye njia. Umeelewa? Anaweza akaleta kitu cha muhimu kabisa, ndugu au rafiki au mama au baba, yani akamleta karibu nao, yani lengo kukuondoa kwa shetani ili akuzuie, anakuja kwa hila. Ndio Biblia inasema hatukosi kujua fikra zake. Hatukosi kujua na fikra zake, shetani asije akatushinda. Lakini wewe ukiwa na jicho la tatu utajua hii ni hila ya shetani. Shetani anataka nizuie. Unanielewa? Anataka nizuie nisitembee njia nyembamba. Kwa anaweza akatumia chochote kile. Kwa lazima ujue vitu ambavyo shetani anavitumia ili kuwazuia. Ndio maana nasema mtu anajipambana. Akishaanza kujipambana shetani anainuka. Anaweka barrier. Lengo usipite. Ndio maana vita vya watakatifu hapa duniani sio lele mama. Aliyezamiria kupita njia hii nyembamba, vita yake sio ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nawaambia vita yake sio ya kitoto. Na hata hao walipoanza kuhubiri injili ya watoto, wakaanza kuambia watoto, Watoto, vita yao ikainuka ikawa kubwa. Katika ufalme wa mbinguni hakuna mtoto. Si umeelewa? Katika ufalme wa mbinguni hakuna nini? Hakuna mtoto. Jana kuna mtumishi mmoja akawa ananipa ushuhuda leo asubuhi wakati tunamfanyia maombi mtoto wake. Mtoto wake ana miaka michache sana. Lakini yule mtoto shetani alijua na karama kubwa. Alipojua na karama kubwa, alimchukua akiwa darasa la pili. Sasa hivi alikuwa standard 4. Yule mtoto ana vitu vizito, ana ushuhuda mzito. Mtoto mdogo sana. Mzito sana. Rohoni ni mkubwa, ila mwilini ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani anapambana na kile kitu. Kwa sababu yani huyu anaweza kuwa na kusudi na majibu ya watu wa Tanzania kwa umri huu alionao. Anaweza kuwa na majibu ya watu wa Tanzania, ila sasa jamii kamwona mdogo. Yaani mtoto, kumbe ana majibu ya Tanzania kwa wakati huu. Si unanielewa? By the way, hakuna mtoto kwenye ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wakijichanganya hawa, kwa mfano kwa wanaume wanaweza kubeba mimba. Si umeelewa? Wakijichanganya. Kwa hakuna mtoto hapo. Kwa hawa wana majibu ambao wanatakiwa kujibu kwa kizazi chao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaachiliaga vitu kwa wakati wake. Kwa shetani anachokuja, anakuja kwa kuzuia. Analeta hizo kama unavyosema magonjwa ili waanze kukufuru, Mungu ameniacha, hakuna Mungu hapo. Shetani ndo anafurahi. Kwa sababu unapoanza kusema hakuna Mungu, Mungu ameniacha, maana yake unatafuta kipigo. Kati ya kitu ambacho Mungu hapendi ni kulalamika. Mungu anataka kuenende kwa imani. Yoyote anayokupata nasema asante Mungu, najua nalo nitavuka. Ndicho Mungu anachotaka. Sasa anataka kuondoa kwenye maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu, utakatifu si kwamba kuna mara utakosea. Maisha ya utakatifu ni kumtumaini Kristo. Namwamini Kristo 100%. Mahala popote chochote nitakachokiona namtazama Kristo tu, inatosha. Hayo ndio maisha ya utakatifu. Na wanasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, nao wanapendezwa nao. Anapendezwa nao Mungu. Maana yake wanapitia kwenye mapito. Wanasema nijapopita kwenye maji mengi hata nigaribisha. Nijapopita kwenye moto hautaniunguza. Kwa nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Wanaendelea kupambana. Unapomuona wewe mwenzako unapoona anapitia katika changamoto, shetani naye anajua. Unajua kwa nini unapitia kwenye maisha magumu? Anachotaka Mungu ubadilishe ufahamu wako. Ukishabadilisha ufahamu wako, wewe ni mtawala. Nishakwambia, yani wewe ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kule Burundi uliko ambako labda unakuja Tanzania kufanya kazi hapa. Yaani ni nature tu ya Bwana kukusafirisha uje ukutane na watumishi wa Bwana hapa, upate maarifa. Utakapopata maarifa, uache vibarua vya kutumika kwa muda mrefu. Unalima eka moja, wanakupa 100,000 labda kwa wiki kadhaa. Hebu jiulize, unalima eka moja kwa wiki ngapi? Labda wiki moja. Ndio unapata 100,000. Lakini unao uwezo wewe kwa wiki moja ukapata hata 200,000 au 300,000. Sio, umeelewa? Unao uwezo. Swala tu ni kukaa na Bwana na kumuuliza Bwana, kwa sababu sisi ni watawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni watawala. Kwa ndio maana shetani anaachilia matatizo kwenye familia yako. Akiacha matatizo kwenye familia yako, alafu mke wako kufuru. Hakuna Mungu hapa, hakuna, ili mpigwe. Si umeelewa? Amen. Kuna swali lingine mpaka? Kuna swali lingine? Amen. Kama hakuna swali lingine, tunatakiwa tuyafahamu haya. Na tunapoendelea na maombi haya ya mwezi huu ambao tuko nayo, kila mmoja ajue tunapomaliza maombi haya tutakuwa pia na ratiba nyingine ya maombi ambayo tutaendelea kuyafanya. Maombi haya yataendelea pia kuzikomboa nafsi zetu na roho zetu. Tutaendelea. Kuna maagano kadha wa kadha ambayo wewe mwenyewe kupitia ndoto zako unaona. Kupitia ndoto unaona kuna maagano ambayo wahenga waliingia, wazazi waliingia. Hayo maagano yanakuwa yanafuatilia. Hayo maagano yasipovunjwa yanakuwa yanafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tupambane kwa ajili ya kuziokoa roho zetu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa neno hili ambalo Bwana ameliachia jioni ya leo. Sifa na utukufu pewe Bwana katika jina la Yesu. Amen.